Yes, bana, kama tunavyofahamu kikosi cha Red Arrows kutokea nchini Zambia tayari kimeshatua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho CAF Confederation Cup dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ikiwa ni Novemba 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi hicho kilitua siku ya Novemba 26 na kisha wakafanya mazoezi yao ya kwanza katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo story ambapo imeweza kuibuka kwa sababu Engineer Hersi ambaye tunafahamu ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ndio wanaidhamini klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wanafoster mabadiliko ya kimfumo ambayo yanakwenda kutokea katika klabu ya soka ya Young Africans, alionekana katika mazoezi ya Red Arrows. Sasa watu wakajiuliza what's happening, kitu gani kinatokea kwa Engineer Hersi kuonekana katika mazoezi ya Red Arrows, ni kitu gani? Yani watu hawajaelewa, yani baada ya hiyo picha kuweza kuonekana. Na picha yenyewe kama unavyoweza kushuhudia, aliyevaa jezi nambari 8 hapo ni Engineer Hersi, wakati kule kwa mbali kama inavyoonekana Red Arrows wakifanya mazoezi katika viwanja hivyo vya Gymkhana.
Ndo hii hapa.
Baada ya picha kuonekana sasa, kila mmoja amekuja na assumptions zake, na kwa sababu hii ni picha sio video, hauwezi kusema una ushahidi wa kitu chochote kutoka kwenye video, labda ingekuwa yenye sauti, labda ina maongezi ama ina chochote, basi kila mtu ana assumptions zake juu ya picha hii, kwa nini ameenda kufanya nini. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Engineer Hersi inaelezwa kwamba huwa anafanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana. Kama tunavyojua Gymkhana ni club, kila mtu anayependa kuwa memba wa Gymkhana anaweza kwenda pale akajiandikisha, akalipa pengine gharama ambazo zinatakiwa kulipiwa, alafu anakuwa memba, anaruhusiwa kwenda pale kufanya mazoezi. Kuna mazoezi mbalimbali, kuna watu wanaocheza tennis, kuna watu wa golf, kuna watu wa mbalimbali. Hata Mohamed Dewji nafikiri ni memba wa Gymkhana kwa sababu yeye anacheza golf, kwa hiyo amejiandikisha kama members wa Gymkhana. Kwa hiyo akienda pale anaingia anacheza golf vyovyote vile ambavyo anaweza kutaka, ni free member internship. Kwa hiyo member yoyote anaruhusiwa kuingia pale kwenye zile premises na akafanya mazoezi, hata akienda kupumzika, kwa sababu mwisho wa siku anakuwa analipia. Kwa hivyo kwa Engineer Hersi kuonekana pale, inasemekana kwamba alikuwa anakwenda kufanya mazoezi na ni kawaida yake kwenda kufanya mazoezi katika viwanja hivyo vya Gymkhana. Kwa hiyo ratiba ya kwake iligongana tu kwa bahati mbaya na hawa Red Arrows ambao wamekuja wakakodi uwanja huo pengine kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi na baadaye watarudi katika hoteli yao na baadaye ratiba zingine zitaendelea. Sema kutokana na profile ya Engineer Hersi ambaye tunajua yeye ni yuko upande wa Yanga, kwa hiyo basically watu wa Simba wanaweza wakaleta baadhi ya maneno kwa pengine, kwa sababu ni mambo ya utani wa jadi, sometimes inaleta paka mambo ya upinzani wa jadi kwamba huyu kuonekana na timu ambayo ni pinzani imeweza kuleta changamoto kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanasema ameenda kuzungumza nao sijui nini, kuwapa tricks sijui ni vitu ambavyo basically havi exist kwa watu ambao wanajua mpira 400%. Ni vitu ambavyo pengine probability yake ni ndogo sana kuweza kutokea, lakini otherwise wale ambao wanawaza hivyo vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye social media wanaweza wakaja nao na assumptions zao. Hiyo ya kwanza nimekupa ni assumption ya Engineer Hersi kuweza kwenda kufanya mazoezi katika uwanja huo wa Gymkhana na akakutana na incidents ya kukutana na Red Arrows ikiwa ni nje ya mipangilio ya ratiba ambavyo jinsi ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo ikawa scenario ya kwanza, lakini scenario ya pili watu wanazungumzia issue ya tricks, yani kuweza kwenda kutafuta namna yoyote ya kuihujumu Simba katika mchezo huo, labda kwenda kuzungumza nao, kuwa encourage, kuwapa motivation au Red Arrows, kuwaeleza namna ambazo pengine zinaweza kuwasaidia kwa ajili ya kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo, japo haitokuwa na manufaa yoyote kwa Engineer Hersi. Kwa mfano Simba akitolewa katika michuano hiyo, wao kama Yanga au kama GSM hawanufaiki na chochote kile endapo Simba wataweza kutolewa. Kwa hiyo otherwise ni assumption ambayo ni ya kipuuzi, pengine tunaweza kuiita hivyo kwa upande wa mashabiki ambao wanawaza hivyo kwamba engineer kwenda kufanya mazoezi pale anaweza kuwahujumu Simba, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anafanya pati yake. Simba wao wanafanya mazoezi yao kwa upande wao, kwa hiyo kitu chochote kinachohusiana na Red Arrows akiwahusu Simba otherwise, kwa sababu wao wanafanya pati yao, wanaishi kwenye mipango yao, hawatakiwi kuwaza mipango ya timu pinzani, wanasaidiwaje, wanapewa tricks zipi, wanasaidia hivyo namna hiyo ambayo.
Inatakiwa kwenda, na ndio jinsi ambavyo professionalism ipo. Na ukiwaza sana kuhusiana na timu pinzani, wewe utaacha mipango yako na baadaye utaanza kustick kwenye mipango ya timu pinzani, na kisha unaweza kuja kupokea kipigo na baadaye ukaanza kulaumu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kila mmoja ashinde mechi zake, ndio kauli ambayo inaweza kuwa applicable kwenye swala hili. Lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza, sioni kama picha hiyo ina madhara yoyote. Hata kama ingeonekana nazungumza na watu wa Red Arrows, isingekuwa na madhara yoyote, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja anaandaa timu yake na yeye pengine anajaribu kufanya mambo yake binafsi, lakini ambayo husiani na pengine performance ya mchezo huo. Pengine kuonekana kwake hakutahusiana namna yoyote pengine na kipigo ambacho atapata Red Arrows, ama ushindi ambao atapata Red Arrows, ama draw ambayo itapatikana katika mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza ukaona mashabiki ambao wanawaza tofauti juu ya picha hiyo ambayo imeonekana inaweza ikawa sio sawa, na pengine ni nyakati ya wao kuweza kuja na mtazamo, lakini kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake. So hiyo basically mimi nimekuja na mitazamo yangu hiyo miwili kutokea kwenye assumptions za picha ambayo imeonekana Engineer Hersi akiwa kwenye mazoezi ya Red Arrows. Pengine na wewe utakuwa na mtazamo wako katika picha hiyo, na mimi ningependa unijuze na mimi nikapata pengine mtazamo mwingine wa tatu na wa nne na wa tano na wa sita kutokea kwenye assumptions za mashabiki ambao wananisikiliza na wanafuatilia video hii. Lakini tunapozungumzia mchezo wenyewe, tumeona Simba Sports Club maandalizi yao wakifanya mazoezi kwa mara ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuwakabili hawa Red Arrows. Lakini pia tulimsikia CEO wa Simba akizungumza, tukamsikia nahodha, tukamsikia kocha Pablo Franco Martin akiweza kuzungumzia mchezo huo dhidi ya Red Arrows. Nikukumbushe tu katika moja ya vitu ambavyo vimekabidhiwa kwa Pablo Franco Martin, mipango na mikakati, ni kwamba anatakiwa kuweza kufika hatua ya nusu fainali katika michuano hii ambayo Simba wanakwenda kucheza na Red Arrows. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ya kufikia malengo ambayo Pablo Franco Martin ameweza kuwekewa. Na hawa Red Arrows sio kwamba ni timu nzuri sana kutokea nchini Zambia, au sio kwamba ni timu bora sana kutokea nchini Zambia, bali pia sio timu ya kuidharau na kui-underrate, bali wanatakiwa kwenda kwa heshima zote na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, lakini pia wakipata clean sheet katika uwanja wa nyumbani itakuwa ni njema zaidi katika kuelekea mchezo wa marudiano ambao utachezwa huko nchini Zambia. Yangu ni hayo katika video yangu hii, lakini nimejaribu ku analyze issue ya picha ya Engineer Hersi akionekana kwenye mazoezi ya Red Arrows, na mimi nikakuomba wewe kama utojali uniachie comment yako kuhusiana na fikra zako juu ya picha hiyo ambayo imemuonyesha Engineer akiwa mazoezini, lakini pia kuhusiana na mchezo huo dhidi ya Simba, kati ya Simba na Red Arrows, wewe unauonaje mchezo huo? Unahisi Simba waingie na position ipi ama game plan ipi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.